Girl. Ama utatoa
Unashika
Ayaya. Mike ameanguka.
Mike?
Mike.
Unajua ile roho ilikuwa imemfunga, amefunguliwa katika jina la Yesu.
Mike.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninajua ya kwamba Baba unakomboa na unafungua.
Mike, mbegu yako ndio hii hapa.
Hapa hakuna mbegu, ni kitu bure.
Utaichukua ndio
Hii ni kitu bure.
hii kitu tunashika ama hatuwezi shika?
Hata iwe usishike,
Eh.
Nisishike.
usishike. Ah, brother angekuwa hapa ndio wangeishika.
Sasa hiyo ni nini? Wewe. Aya.
Naona
Ndio hizo mbegu zinamwagiga.
ninaikemea katika jina la Yesu. Come out in the mighty name of Jesus. Pokea, my Father.
Kai.
Light over station 2. Come out in the mighty name of Jesus.
Mike, unasikia mapaka? Mapaka zinalia.
Come out in the mighty name of Jesus.
Paka.
Funguliwa katika jina la Yesu.
Paka.
Sauti ya paka ishindwe katika jina la Yesu. Masauti ya paka ishindwe katika jina la Yesu.
Mike tuliharibiwa
Mike, unasikia?
Muharibu ulifanya nini?
na alitupeleka kwa mganga. Alinipeleka huko kaniambia tuharibu Mike.
Wapi mkaenda wapi?
Huko kwa mganga.
Mganga mpaka wapi? Mike, unasikia?
Huko na huko chini. Na huko chini.
Wapi chini wapi?
Pole, pole Mike.
Jina la Yesu. Toboa katika jina la Yesu.
Mike nisamehe, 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 si kupenda kwangu, si
Nikusamee nini mimi?
Tukatoboa katika jina la Yesu.
mimi, ni anko. Anko ndiye alinipeleka kwa mganga.
Sema yote.
Alikupeleka wapi?
I command you, confess yote in the mighty name of
Anko ndiye alinipeleka kwa mganga.
Wapi?
Ndio tuharibu Mike.
Jesus.
Kweli mlikuwanga na yeye? Usinishike mimi.
Ni alinipeleka huko.
Mumetoka sahi kwa uchawi.
Anko si mzuri.
Mumetoka kwa uchawi, si ndio?
Sahi mumetoka kwa uchawi.
Anko si anko
Ah, mlikuwa mmeenda kwa
Sahi umeacha
si
uchawi.
ngo wapi?
mzuri. Anko si mzuri ndiye amenipeleka huko.
Umeacha ngo wapi?
Mumekuwa na
Mumetoka wapi?
Sasa toka in the mighty name of Jesus. Toka in the mighty name of Jesus. Wewe pepo roho mchafu, ondoka in the mighty name of Jesus. Ondoka in the mighty name of Jesus.
Angali kuambia ulale na mganga.
Alikuwa ananiambia nilale na yeye.
Ndo nini ifanyike?
Ati kama nataka mambo yangu iende vizuri.
Ulale na mganga. Ndo mambo yako iende vizuri.
Na huyu Brenda ako wapi? Eh? Brenda ako wapi? Mlikuwa pamoja leo? Ako wapi?
Sijui.
Haujui. Yvonne ako wapi? Atuambie Brenda ako wapi? Kwa sababu ninaona Brenda wakipanga na anko yake. Kuna mahali anko yake unasema ametoroka. Hajatoroka, kuna mahali ameenda na Brenda anajua.
Alitoroka.
Brenda hamjamuona? Eh? Wacha tuitishe Mungu wetu moto. Mahali Brenda ako. Ikiwa wameenda kufanyia Mike mambo mabaya.
Mike, pole, pole, pole Mike, pole, pole.
My Father, Master Redeemer. Amen.
Si mimi nilifanya hivyo, ni anko alifanya.
Amen. Toboa yote. Toboa yote.
Ni anko alipeleka kwa mganga.
Toboa yote katika jina la Yesu.
Pole, pole Mike, nisamehe.
Toboa katika jina la Yesu.
Pole, pole Mike. Mike nisamehe, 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 si
Toboa katika jina la Yesu.
Nikusamee nini mimi?
kupenda kwangu, si mimi, ni anko.
Tukatoboa katika jina la Yesu.
Anko ndiye alinipeleka kwa mganga.
Sema yote.
Alikupeleka wapi?
I command you, confess yote in the mighty name of
Anko ndiye alinipeleka kwa mganga.
Wapi?
Ndio tuharibu Mike.
Jesus.
Mike tuliharibiwa
Mike, unasikia?
Muharibu ulifanya nini?
na alitupeleka kwa mganga. Alinipeleka huko kaniambia tuharibu Mike.
Wapi mkaenda wapi?
Huko kwa mganga.
Mganga mpaka wapi? Mike, unasikia?
Huko na huko chini. Na huko chini.
Wapi chini wapi? Wapi?
Huko ni anko alinipeleka.
Wapi? Ongea vizuri, ongea vizuri.
Bwana yako, bwana yako, bwana yako ndiye alinipeleka.
Mlienda kufanya nini? Kufanya nini Mike? Mlienda kufanya nini Mike?
Huko tuharibu Mike, huko
Ndio
Wapi?
Wewe umetoka wapi sasa?
tumharibie kazi. Huko nimetoka huko,
Umetoka wapi? Umejuaje
umetoka wapi?
huko kwenye na
tuko hapa?
Umejuaje tuko hapa?
huko mimi
Umejuaje tuko hapa wewe?
Umejuaje?
nimekuja tu, nimekuja tu.
Mlikuwa na ngo yako ama?
Ango yako ako wapi?
Ako wapi?
Ameenda huko kwa mganga tena,
Wapi?
Ameenda
Mganga
ameenda huko.
kwa mganga.
wapi?
Huko huko.
Ashindwe katika jina la
Mpaka wapi?
Ameenda huko chini
Yesu. Hataweza
Mlikuwa na yeye.
Mlikuwa na yeye?
mahali alipo.
chini.
Mlikuwa na yeye kufanya nini?
Fire in the mighty name of Jesus.
Tulikuwa na yeye huko na alikuwa amenipeleka
Kwa mganga kufanya
Toboa yote,
siku nyingine.
nini?
toboa yote in the mighty
Mike, Mike,
Mike, kufanya nini Mike?
name of Jesus.
Mike nisamehe, nisamehe Mike,
Toboa yote in the mighty name of Jesus.
Ongea, ongea yote.
nisamehe, nisamehe.
Ogoa yote.
Bwana yako ndiye alinipeleka huko.
Mlikuwa mnafanya nini? Wapi kufanya
Huko,
Wapi huko?
nini?
huko chini, huko.
Wapi chini huko?
Kufanya nini? Na ukaitikia kwenda kama hujaniambia.
Huko, huko. Mimi aliniambia tu tuende, sikujua ni wapi ananipeleka.
Alafu mkaenda kufanya nini?
Huko akaniambia tu tuende huko tutaombewa, lakini mimi nilikuwa nafikiria tunaombewa mambo mazuri, kumbe ni kwa mganga, sikujua ni
Mganga huyo
Ulijua?
Mganga mgani?
alikuwa anafanya nini?
mwingine ako huko, huko chini.
Alikuwa anawafanya nini ama alikuwa anafanya nini huyo mganga?
Alikuwa akasema ati venye Mike hataendelea na kazi yake, na anko ndiye alinidanganyia ati tupate mtoto na yeye.
Mmepea nini
Alafu ni
Aya, sasa sema ukweli.
mganga?
Sema ukweli, mtoto wako ni wa nani?
Mmepea nini mganga? Sema ukweli.
Mtoto wako ni wa nani?
wa anko, ni wa bwana yako, ni wa bwana yako, ni wa bwana yako, ni wa bwana yako, ni wa bwana yako mtoto.
Si Mike nilikwambia, Mike nilikwambia. Mike yote nilikwambia. Si ndio nilikwambia hata wewe, na ndio maana hukuwa na heshima.
Mike nisamehe, nisamehe Mike. Mike nisamehe, nisamehe,
Mimi hujanikosea
Unaona venye ulikuwa na
nisamehe,
mimi,
mambo mingi.
nisamehe,
sina kazi.
Ulikuwa unalala kwangu wewe.
nisamehe Mike. Mike nisamehe, nisamehe, nisamehe Mike, nisamehe,
Niache mimi.
Ndio maana ulikuwa unakuja mnaenda na ango yako.
nisamehe. Ni wa bwana yako, ni wa bwana yako, ni wa bwana yako, ni wa bwana yako, ni wa bwana yako.
Si nilikwambia walikuwa wanaenda na ango yake Mike, ulisikia walikuwa wamerent. Mlikuwa mmerent, ni ukweli mlikuwanga na yeye. Usinishike mimi.
Ni Alinipeleka huko.
Mumetoka sahi kwa uchawi.
Anko si mzuri.
Mumetoka kwa uchawi, si ndio?
Sahi mumetoka kwa uchawi.
Ah, mlikuwa
Sahi
Anko si
mmeenda kwa uchawi.
umeacha ngo wapi?
mzuri.
Umeacha ngo wapi?
Anko si mzuri ndiye amenipeleka huko.
Umetoka wapi?
Mumekuwa naye wapi?
Huko chini, huko huko huko.
Umemwacha wapi yeye?
Mimi nilifikiria tunaenda
Mumekuwa naye usiku.
Sasa si umesikia?
maombi, akanipeleka mahali kwingine huko chini,
Pasta
Pastor,
huko
unasikia, pasta
wamekuwa kwa uchawi.
huko.
unasikia, pasta umesikia wametoka kwa uchawi.
Sikujua ni mimi nilifikiria ni mahali pazuri pa pasta huko atuombee.
Wako kwa uchawi.
Aya, piga
Pastor shika. Huyu ametoka kwa
Sikujua ati si mahali pazuri.
magoti, piga magoti katika
mchawi.
Umesikia ametoka kwa wewe, na nilikuwa nimekwambia uachane na ango
jina la Yesu.
Mi sikujua, nisamehe auntie.
yako. Ulikuwa
Piga magoti katika
Auntie
nakwambia
jina la Yesu.
nisamehe.
wewe tabia yenye umefanya hata sijui.
Auntie nisamehe, nisamehe auntie.
Hakuna kusamea kama huko.
Auntie nisamehe, nisamehe,
Hapana, hapana, hapana.
Hapana, sasa
nisamehe nikiwa na Mike, nisamehe Mike.
Umesikia Ivani kwenye wametoka na ango yako huyu?
Mike nisamehe. Sikupenda kwangu.
Mungu akikusamehe na kwa
Ni bwana yako, ni bwana yako.
Hapana, hapana, usiniambie ni bwana yangu.
Ni bwana yako, ni bwana yako alinipeleka huko chini.
Sikatai, lakini unasikia mambo yenye mmefanya. Sasa hivi mmetoka kwa uchawi.
Ni bwana yako alinipeleka huko chini, mi sikujua.
Sasa hivi mmetoka, umeambiwa na huyo mganga unifanyie nini juu umetoka huko?
Nili hakuna, mi sitaki hiyo mambo, sitaki mambo ya anko mimi.
Pia mimi umeambiwa usinishike na hiyo mikono.
Mimi sitaki mambo ya anko, nisamehe auntie.
Nimesema usinishike na mikono.
Auntie nisamehe, nisamehe.
Kama unaweza ambiwa na ango yako muenda kwa
Nisamehe auntie.
mtu
Auntie
uchawi na huwezi
akiomba
nisamehe.
niambia.
msamaha anasamehewa.
Nisamehe. Nisamehe auntie.
Msamehe kwa sababu ni
Ango huyo mchawi
Auntie, mimi ni
mtoto.
amekwambia anje, huyo mchawi amekwambia anje.
mtoto wako. Mimi ni mtoto wako, wewe ndiye najua ulinilea auntie.
Ngoja.
Nakuuliza,
Nisamehe, nisamehe.
Wewe, mlienda kwa mchawi, mlienda kwa mganga saa ngapi?
kulewa si kitu. Mlienda saa ngapi?
Huko mi alikuja akaniita
Mlienda saa ngapi? Saa ngapi?
Na huyo ango yako njoo alitoka jana.
wakati auntie hakuwa.
Jana.
Nakwambia alitoka jana.
Alikuja akachukua usiku.
Alikuja akaniita akaniambia kuja twende. Mimi nikafikiria ni mahali pazuri tunaenda, kumbe ananipeleka kwa mganga. Auntie nisamehe, nisamehe auntie, auntie nisamehe.
Hapana, sikusamehe. Kwa nini mlikuwa mnafanya hii kitendo yote?
Mimi sikujua ni wapi ananipeleka, sikuwa najua kwenye ananipeleka auntie.
Kwa hivyo mlikuwa mmepangana, mlipangana miezi ngapi?
Auntie naomba nisamehe, nisamehe auntie, auntie nisamehe, auntie
Sasa pasta hii inafanyiwa aje kama hii?
Umemsamehe.
nisamehe, auntie nisamehe.
Nakusamea na njia gani?
Mimi ni mtoto wako, ni wewe umenilea, ni wewe najua.
Msamehe, msamehe, msamehe.
Unaenda unadanganyilia Mike, unamwambia umemzalia, unakuja unaniita handi, kumbe unanikula.
Auntie nisamehe, nisamehe. Hapana, hapana, ni anko
Haina shida.
Acha kuniita, usiniite.
aliniletea hiyo mambo yote. Ni anko aliniletea hiyo mambo yote.
Msamehe, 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 msamehe.
Nisamehe auntie. Mimi sitaki mambo ya anko tena.
Hata Mungu naye akusamehe.
Unasemewa anje sasa wewe msichana huyu.
Nisamehe, nisamehe. Nisamehe auntie. Auntie nisamehe. Ni anko alinipeleka huko.
Msamehe, msamehe, msamehe.
Mimi sikujua ananipeleka kwa mganga mimi.
Pastor, wewe deal na hawa watu.
Msamehe, msamehe.
Nisamehe auntie.
Anti, msamehe, ni mtoto wako, ni kama tu mtoto wako Yvonne.
Nisamehe. Nisamehe. Mimi ni wewe najua auntie.
Lakini unakwambia huyu hapo muombee pasta njuu ako na mambo mingi.
Wewe ndiye tu unajua auntie. Nisamehe.
Hata
Msamehe.
Nisamehe auntie.
njuu anajua na huko alamu hata acha kutembea na huko.
Nisamehe.
Atatembea, atawacha kutoka leo.
Mimi sitarudia hiyo mambo tena.
Ukiona amekuja katubu,
Na sitaki mambo ya anko tena.
Ulikuwa umeambia Ivani unaenda huko.
Hapana.
Ulikuwa umeambia Ivani mtoto wangu unaenda na huko.
Hapana. Sikumwambia tu kuonana na yeye.
wote ni wote ni
Na mbona hiyo pia alikuwa anataka kutoroka usiku?
Nilienda tu na anko.
Na mbona kwa hivyo mlikuwa umepangana?
Si pia huyu ulisema alikuwa anataka kutoroka usiku.
Walikuwa ametoroka huyu.
Wewe kuja sema hapa usiku ilifaa uende wapi?
Ni Mungu tu alinijalia na nikaenda nikamshika huyu.
Mlikuwa mnaenda wapi usiku? Usiku mlikuwa mnaenda wapi?
Ni anko alikuwa ameniambia nimuite.
Mlikuwa mnaenda mwende na yeye.
Muende na yeye kwa mganga.
Tuende na yeye huko.
Na unasema usisamewa na mimi na mlienda.
Kwa hivyo mimi nisamehe, mimi sitaki hiyo mambo ya anko tena.
Hivyo na huwezi
Nisamehe auntie.
Mlikuwa
niambia hii mambo yote.
Nisamehe, nisamehe.
muende kwa mganga usiku.
Nisamehe.
Sikuwa najua ni wapi tunaenda.
Yvonne, mwambie auntie nisamehe. Mwambie anisamehe, wewe atakusikia, wewe ni mtoto wake.
wote wanastahili kuomba msamaha.
Mwambie
Kuja
Wacha waombe tu msamaha.
anisamehe. Mwambie anisamehe, ambie auntie anisamehe.
kujeni muombe nyinyi wote. Wote wanafanyaga kazi moja.
Mimi sikupenda kwangu auntie.
Sasa hii ni kazi gani mnanifanyia?
Sikupenda kwangu, hapana auntie.
Ukuwa na ngo yako, mtoto wangu, wewe anti yangu.
Mimi sikupenda kwangu, nisamehe. Nisamehe auntie. Nisamehe, mimi ni mtoto wako.
Sasa pasta, nimekupea hii sasa uongee na wao, mimi sitawezana na wao.
Mimi ni mtoto wako auntie. Nisamehe.
Watabadilika,
Nisamehe auntie,
Haya,
watabadilika.
nisamehe yote.
Leo wamekubali kubadilika.
ombeni.
Wacha kwanza tuombee Yvonne.
Nisamehe.
Ifoni uko na mambo mingi sana.
Mwambie hivyo nyama Brenda.
Blenda, Blenda, hata Yvonne,
Brenda, Brenda.
We.
hata Yvonne, tutawaambia hata Yvonne, Yvonne,
Ukiombea uanguke hapo chini,
Niombe pastor, niombe, mimi sitaki
Blenda.
ukiombea uanguke hapo chini.
mambo ya anko. Niombe.
Oi.
Hebu mshikie hivi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema ni asante Jehova Jireh, asante ni kwa sababu ya huyu mtoto Jehova Jireh. Hakika Baba Mungu wetu Jehova Jireh umetenda, mighty King of Glory Father. Mahali Baba ametoka, mighty King of Glory Father, tunajua ni nguvu zako zimemtoa, mighty King of Glory Father. Ni kwa maana shetani anamtumia ili akaweze kuangamia Jehova Jireh, lakini kwa sababu ya nguvu zako na uwezo wako Jehova Jireh, na ni kwa maana uko na mipango mema kama Father juu ya maisha yake Jehova, ukaweze ukamuondoa katika mahali pale Jehova. Na yeyote Baba anatumia huyu mtoto kufanya yao matendo Jehova, hata vile anko yake alimdanganya na akapata mtoto na yeye Jehova Jireh. Baba, si kwa sababu anampenda, lakini kwa sababu anataka atumike vibaya Jehova. Ninakushukuru ni kwa sababu ya siku ya leo Jehova. Mchana huu Baba Mungu wetu umemuondoa katika uchawi Jehova Jireh. Amekubali, mighty King of Glory Father Jehova Jireh. Amenyenyekea kwako akipiga magoti Jehova Jireh, akijua ya kwamba Baba utambadilisha Jehova Jireh. Badilisha Baba yangu Jehova Jireh. Kule Wote ameenda kwa waganga na wachawi Jehova Jire, ni kwa sababu akitafuta maisha mema Jehova, ni kwa sababu akitafuta utajiri Jehova. Naomba Baba ukamsamehe Jehova Jire, ukamfungue katika jina la Yesu Kristo Jehova. Fungua mighty King of Glory Father Redeemer Jehova, mtakase Mungu wangu Jehova Jire. Baba ukamuondoe katika my Father maagano ya shetani Jehova, maagano ya waganga na wachawi Jehova Jire, yakavunjika katika jina la Yesu Kristo. Achilia mafuta yako takatifu Jehova, ni kwa maana kuna nguvu na uwezo katika mafuta yako Jehova, ukavunje kila nila ya shetani Jehova Jire. Vuja Master Redeemer Kuta my Father Redeemer Jehova, ukamkoboe Jehova Jire Master Redeemer Jehova, mtenganisha na roho wa uchawi na uganga Jehova, mtenganisha na roho wa usherati na umalaya Jehova Jire, mtenganisha mighty King of Glory Father Jehova, waliokuwa waki my Father Jehova, mtenganisha hata na roho ya baba yake Jehova Jire, hata ya yu anko yake Jehova Jire, mtenganisha na familia Jehova Jire. Baba ninaomba mighty King of Glory Father, ukamrehemu mighty King of Glory Father. Baba naomba katika jina la Yesu Kristo, hiyo maroho inamfuata Jehova, maroho ya kumfuata Jehova Jire, toka in the mighty name of Jesus, toka in the mighty name of Jesus, toka in the mighty name of Jesus. Wewe pepo roho mchafu, ondoka in the mighty name of Jesus, ondoka in the mighty name of Jesus, ondoka in the mighty name of Jesus. Maroho ya nyoka, maroho ya paka, toka in the mighty name of Jesus. Roho wa usherati, toka in the mighty name of Jesus. Huyu atatumika na shetani tena, huyu atatumika na shetani tena, hatapelekwa kwa waganga na analala na waganga, hata lala na wachawi tena Jehova. Akidanganywa ni kutafuta, anatafuta wanaume, lakini ni kuharibiwa na haribiwa na waganga. Ninaomba katika jina la Yesu, ninamtenganisha na anko yake Jehova, ninamtenganisha na wale wanaume wote Jehova wamekuwa wakimtumia Jehova Jire. Ondoa hiyo roho katika jina la Yesu, ondoa maroho katika jina la Yesu. Baba nasema ni asante, ni kwa sababu Mungu wetu Jehova Jire, huyu mtoto baba yangu Jehova, jina lake Master Redeemer Jehova halitaonekana tena katika lipakonta lidai Father laitarabi, litaonekana katika linaikuta Jehova. Huyu baba ni kukutumikia, atakutumikia Jehova, hatatumika na waganga na my Father Redeemer, hatatumika na wanaume tena Jehova, hatatumika na njia baya Jehova Jire, lakini atatumika na wewe Jehova. Roho wa Mungu ingia Reconcile Redeemer, intervene Master Redeemer Jehovah, intervene katika Reconcile Redeemer Jehovah. Yes, my Father. Yes, Jehovah God. Thank you, my Father. Thank you, Jehovah. In the mighty name of Jesus. Amen. Brenda, huyu kuna mganga ni anko yako alikupeleka kwa mganga, mganga kwanza akakuuliza mkue urafiki. Kwani wewe unataka kufanya urafiki na wachawi?
Ni alikuwa ananiambia niitikie.
Atulale na mganga?
Unasikia sasa hiyo tabia yenye mko nayo huko?
Na begu na sasa begu wakati mlizitoa pale kwa hospitali, mlikuwa kwa nia yenu ilikuwa ni gani?
Tulikuwa tunataka kupeleka huko kwa mganga.
Mharibu ule.
Mwalimu na Mike.
Ndio tuharibu Mike.
Mharibu na begu. Sasa unajua
Mwalimu mfanye nini? Mlikuwa mnamwalimu mchukue nini kwa Mike?
Ndio hata asiwahi pata mtoto, kazi yake iharibike.
Na kwa nini ulikuwa unamdanganya huyu mtoto uko na yeye ni wake?
Ni alikuwa ameniambia niseme hivyo.
Haina shida. Mungu amekusamehe. Hebu kuja hapa Yvonne, mshikane mkono juu nyinyi wote mnatumika kitu moja na nyinyi ni familia moja. Shikaneni pale. Mama bariki ya watoto, sikupenda kwao, ni mzee wako aliwadanganya. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema we ni Bwana. Ninakushukuru ni kwa sababu ya watoto Jehova Jire. Baba yangu kawafungue na ukawakomboe Jehova Jire. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Jehova. Hawa baba hawataenda kwa waganga tena Jehova. Hawa watoto hawataingia kwa wachawi tena Jehova Jire. Umewakomboa kutoka siku ya leo Jehova. Baba yangu, hata kama ni kupata ndoa Jehova Jire, watapata ndoa takatifu kutoka kiti chako cha enzi Jehova. Watapata wanaume wazuri katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi shetani amewatumia miaka ngapi Jehova, lakini katika jina la Yesu Kristo Jehova, hawa watakombolewa na wataokolewa Jehova Jire. Baba yangu, maroho yote ya kuwafuata Jehova, maroho ya kutoka kwa mababu Jehova Jire, maroho ya kutoka kwa wazazi Jehova Jire, haitawafuata tena katika jina la Yesu Kristo. Maroho ya ukoo Jehova Jire hayatawafuata tena katika jina la Yesu Kristo. Laana ya kizazi cha kwanza.
Na cha pili na cha tatu na cha nne Jehova, kitavunjika katika jina la Yesu Kristo. Hawa nimewaita wabarikiwa Jehova, nimewaita wabarikiwa Jehova.
Yes.
Baba, ukawaokoe Jehova, ukawaokoe Jehova Jire, uwakomboe katika jina lako Jehova.
Oh yes. Oh yes.
Baba, wakuwe wasichana wazuri Jehova, hata wakiolewa wakuwe mabibi wazuri Jehova. Ni kwa sababu siku ya leo Jehova Jire wamekubali kuja kwako Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo wanazina na makushukuru.
Yes. Amen.
Mumesamewa na mumebarikiwa na msirudie dhambi tena.
Amen. Amen.
Uachane na mambo ya anko yako.
Yes.
Hata ikiwezekana ingia kanisa.
Ingia kanisa.
Sijasema ukuje, usikuje mahali niko. Enda mahali utalewa na uachane na anko yako.
Yes.
Na kutoka leo uombe waambie Mungu akuteganishe, hata uambie Mungu a disconnect communication. Amen.
Amen.
Yvonne, sitasema utoke kwenyu kwa sababu ya baba yako, lakini wachana kufuata mambo yake. Wacha kufuata ule mzee. Lakini Mungu ni muweza.
Unasikia venye unaambiwa?
Usifuate mambo ya baba yako.
Na wewe Brenda pia wewe usikie venye unaambiwa.
Hebu niulize maswali. Sasa mimi kazi yangu ni kuuliza. My people, I'm sorry to ask questions cause lazima niulize maswali. Mjue Brenda, mmekuwa wapi?
Anko amekuwa akinipeleka kwa mganga.
Amekuwa akikupeleka kwa mganga. Jana mlienda? Sasa hii umetoka wapi ukikuja hapa mbio?
Huko kwa mganga.
Umejuaje tuko huku?
Mi sijui ni aje nimejua. Nimekuja tu hivyo nikasikia tu niingie hivi, ndio sasa nikawapata hapa.
Ukatuona. Na swali langu lingine ni angali kuambia ulale na mganga.
Alikuwa ananiambia nilale na yeye.
Ndo nini ifanyike?
Ati kama nataka mambo yangu iende vizuri.
Ulale na mganga. Ndo mambo yako iende vizuri. Swali lingine liko hapa. Sasa Mike, mlikuwa mnamtakia kufanya hiyo mambo yote ndo nini ifanyike?
Tulikuwa tunataka asiwahi pata maisha mazuri kwenye anafanya kazi, kazi yake iharibike.
Reason ni nini?
Ni sababu hatuko tunataka ajue nilipata mtoto na anko.
Hamkuwa mnataka apate mtoto na ango. Hamkuwa mnataka ajue wewe ulipata mtoto na ango. Sasa nani amekuwa okay, sasa ambia tu anti ukweli ukiwa haulii sasa. Anti akusamehe kwa sababu kama haujamwambia ukweli huenda atakusamehe. Take your time, ambia anti kila kitu. Tumalizane hii mambo na twende. Shika. Mwambie.
Mimi anti naweza kuambia unisamehe. Haya mambo yote anko ndiye alikuwa anakuja ananiambia, Brenda, kama unataka hivi, acha tufanye hivi. Ananiambia hata tulale na yeye. Penye nilijua niko na mimba nikamwambia, akaniambia ati tuseme ni ya Mike. Ndio sasa nikaanza kusema ni ya Mike. Halafu akaanza kuniambia ndio Mike asijue mtoto ni wa anko, twende na yeye kwa mganga. Kwa hivyo hii mambo yote mi sikutaka, ni venye anko alikuwa ananiambia. Kwa hivyo naomba tu unisamehe anti.
Mimi nitakusamehe, lakini yenye mmenifanya yote nimewaachia tu Mungu, lakini kwa roho yangu nimekusamehe.
Asante.
Umuhagi muonyeshe umemsamehe.
Mhagu, I love pia niulize swali la mwisho pale. Malizia, nyinyi malizaneni kwanza ndo niulize swali lako.
Samehe mtoto wangu.
Okay. Anti yake Brenda, hii mambo unayachukulia namna gani kwa upande wa mtoto, kwa sababu mtoto ni wa bwana wako? Na hii mambo imekuwa ikifanyika chini ya ushirikina, si ni ukweli? Kama mama ama bibi yake Uncle, unayachukulia namna gani?
Mimi sasa nitasema naichukulia na uzito mwingi sana. Juu mimi sikutarajia mzee wangu aniletee mambo kama hii. Nikikumbuka venye tumeokoka, venye yeye bado ameokoka, venye yeye ntunu wa pale mbele kwa kanisa, hata sijui nitaambia aje mchungaji wetu reverend, sijui nitawaambia aje bishop. Juu huyo mzee wangu kama saa hii sasa ni kama sasa ameharibika kabisa. Hata sijui ama atakuwa na aibu, atakuwa tu na aibu akiingia kwa kanisa. Juu mimi bado nitaenda na niongee hii mambo yote, juu mimi nimeichukulia kwa uzito. Juu kama huyo mtoto wa Brenda sasa ni kama ataletwa kwangu nimlee.
Huyu mtoto si laana, Pastor Kiwewe sasa. Juu huyu ni mtoto wa sister yake. Ni kama tuseme amezaa na mtoto wake.
Hatuwezi mtoto hawezi akatupwa kwa sababu amezaliwa na kwa sababu haolewi na anko yake, mtoto akue tu. Apelekwe kwa kanisa, abarikiwe, na usipeleke mambo kwa kanisani. Wacha ifike hiyo mwisho. Usiaibishe mzee wako. Ukiaibisha mzee wako ni umejiaibisha, kwa sababu wakati mlioana mmekuwa kitu kimoja, na wakati umemwanika hata wewe mwenyewe umejianika. Si unaona hata kuna mtoto wake hapa, vituko zile amekuwa akifanya, edo msamee na utaona ukuu wa Bwana. Lakini ukimwanika sasa, ukimwanika utatoka kwake.
Hapana.
Sasa umeona, usiwe kama wale wanaanika wazee wao na wanatoroka wasaidiwe na wengine. Hiyo si umungu. Kama unamuogopa Mungu na ungetaka wabadilike, ende waambie Mungu ambadilishe. Hata jifanye mjinga, hata saa zingine unamhubiria na hata ukiona anatoa ushuhuda unaambia Mungu siku moja akili aseme yale yote anafanya ye mwenyewe.
Amen.
Amen.
Amen. Haya, nimeshukuru Pastor kwa yale yote umeniambia. Nitaenda nifanye hivyo hivyo, nitaenda niwasamehe, hata nimewasamehe nikiwa hapa, na nitasema Mungu atuongoze, tusiwahi sikia mambo kama hii tena, ama
Amen.
wafanye hiyo mambo kama tena, especially hao watoto wangu sasa hii watakuwa sijui, Mungu tu atawakumbuka na
Atawakumbuka, amewakumbuka tayari kwa sababu wamekubali kukiri yote na wamekubali kuombewa.
Amen, amen.
Kitabu wangekubali, walikuwa wanajipretend wanajua Mungu lakini hawajui.
Hapana. Hawamjui.
Kwa hivyo huyo mtoto usimchukue kama ni wa bwana yako, bado ni damu yako. Hata angezaliwa na mwanaume mwingine, si bado ni kamjukuu kako.
Ndio.
Kachukue hivyo ukapende. Sawa tu, uko na vijana sawa, si pengine Mungu alikuwa atakuongezea wengine
Hapana.
So wewe uko sawa na Brenda?
Niko sawa na Brenda.
Okay, director tuko sawa? So mimi nataka nimalizie kwa upande wangu nikisema tutaenda mengi. Mike, kuja tu hata kama unajua kuna huzuni uongee tu kitu moja tumalizie.
kidogo tu.
Na tutoke kwa hii mbali, tuko mbali. Pia tuteki masaa kufika kwenye tuko. So kumaanisha hao wamekuwa tu kwa hii msitu wakifanya mambo yao huyu. Hata maybe mzako tu hapa amechuchungulia ametuona, lakini venye sisi hatumuoni. Alituma Brenda, mwambia enda ndio wale. Mike, unaweza ongea kitu pale tukimalizia ndugu yangu. Taka utatakika tu jiongelelee.
Sina mambo mengi ya kusema. Nashukuru tu Mwenyezi Mungu kwa yale amenifanyia. Yeah. Kila kitu hufanyika na sababu, so nashukuru Mwenyezi Mungu tu kwa yote yale amenifanyia. Hata kama amenifanyia hiyo yote, it's okay. Mimi nitaachia Mungu. Nashukuru Mungu kwa mahali ameniokoa. So Mungu amenisaidia. Tumeshajua sina mtoto na Brenda, tumeshajua mbegu zangu mahali ziliwekwa, tumeharibu. Mchungaji, nataka kukushukuru, nasema ni asante kwa kunikubali kuja kuniombea.
Amen. Amen.
Yeah. Mimi nashukuru tu kila mtu ameniombea hapo online.
Amen.
God bless you.
Amen.
Na I hope everything will itakuwa sawa.
Amen.
Yeah, nashukuru tu.
Na ukipata bibi mzuri usikose kutuambia na kuambia wale wanakuona.
Kwa bibi sasa, kama bibi ni hivi.
Bibi watu pitia kwingi, hata wengi wanaweza kakwambia walipitia kwingi, hata wakadanganya. Mtoto anayejua ni mama, si baba. Hata sisi pengine
Shida hata si mtoto. Lakini ikifika umeanza kupelekwa kwa uchawi.
watu walipelekwa kitambo.
Watu wamepelekwa kwa uchawi. Hata mimi maybe nimepelekwa na sijui.
Hajui. Kwa hivyo usijali. Si Mungu amekufungua na amekuzingira, watajaribu na hawataweza katika jina la Yesu. Amen.
So my people, mimi nimesema thank you kwa wale watu tumekuwa na nyinyi. Wacha tuone mambo itakuwa namna gani. Kama bado mambo yatazidi kujipuka, we are there with you my people. Hatuachi, tumechoka siku ya leo.
Mimi kwa hao watoto nimewasamea.
Amen.
Hauna ubaya na wao
Mimi sina ubaya na wao juu nimeshajua walikuwa wakitumiwa na baba yao.
na ango yao na pesa wa kiroho.
Na baba yao.
Mimi sina lingine. Kata tu hiyo kitu director, kata tu.